Ndugu yetu anaitwa Razak alitueleza kwa habari ya ajali mbaya kutokea, na hii ni ajali iliyomhusisha mamake pamoja na wadogo zake wawili, ajali ambayo ilipoteza maisha ya mamake papo kwa papo, yani ajali ilipotokea na mamake hapo hapo akapoteza maisha, lakini wadogo zake hawa mapacha na wao walikuwa wamepata ajali mbaya. Nakumbuka walikuwa wanaenda kwa ajili ya kufanya shopping na mamake, na Razak anasema alikuwa ameenda kuwafanyia hawa vijana shopping, ndio, na huko ndiko wakapatwa na matatizo hayo. Wadogo zake mmoja baada ya mwingine naye akatwaliwa, tunasema akapoteza maisha. Alianza moja, akaja mwingine, na Razak anasema ulikuwa ni mwezi mgumu, tumezika mama na tumezika wadogo zetu hawa wawili, ilikuwa ni simanzi kweli kweli. Razak anatueleza nyakati hizo zote alikuwa yuko na madam akimtia moyo, madam akimfariji, wakiwa wako sambamba katika kipindi hiki kigumu. Lakini Razak anasema kuna rafiki mmoja wa familia ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na mama na ni mzee mmoja wa heshima. Alipata nafasi ya kushare naye hiki ambacho kimetokea. Alishawahi kuota ndoto zenye mlengo huo, zikihusisha umwagaji wa damu, damu kumwagika. Na huyu mzee akamueleza, nafikiri unahitaji maelezo zaidi, unahitaji kupata ufafanuzi zaidi. Mungu anapokuonyesha jambo anakusudia hilo jambo lisitokee, na amekupa hiyo jukumu, wewe una mamlaka ya kuzuia kile kisitokee. Lakini wewe ulipopata ujumbe huu ukanyamaza kimya. Ulipaswa uchukue hatua, maana ungekuwa na uwezekano wa kukataa hiyo roho ya mauti. Ndio. Karibu sana msikilizaji, na tulikuwa tumeishia maeneo hayo. Karibu leo tusogee mbele zaidi, na usipate shida kwa wewe ambao umekosa episode ya jana. Kadri tunavyoendelea utapata kuelewa tu. Kwa wale wa ndugu zangu ambao tuko YouTube. Ndio. Razak anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Razak anasema ni maswali niliulizwa na rafiki wa mama, na ni huyu ni family member, mzee mwenye heshima. Aliniuliza maswali mengi kuhusu madam, ni nani, una mahusiano naye, anafanya kazi gani, ana nafasi gani? Yani maswali yalikuwa mengi, nami nilijibu kila swali aliloniuliza kila usafi tu, kwa sababu huyu mtu ameacha vyote, ameacha shughuli zake, yuko pamoja nami tangu nyakati zile tunapewa taarifa kwamba mama amefariki na mpaka nimezika wadogo zangu wote, tuko pamoja. Kwa hiyo nilimjibu kwa usahihi, ni mtu 1 2 3. La zaidi nilimueleza, una mama hajawahi kukueleza kuhusu mtu huyu, nikikumbusha mwanamke huyu wapi mahusiano yetu ya ukaribu kama hivi yalipoanzia. Ni kusameheana ni kutokana na migogoro ya ardhi, lakini kusameheana na kuwa na urafiki. Ndio. Razaki anasema basi nami nilikuwa na muda wa utulivu. Nakumbuka aliniambia madam, aliniambia nafikiri wakati wa kuondoka umefika. Nikamwambia ya, hatuwezi kuendelea kukaa hapa, itabidi tuondoke. Akasema kuna kitu pia nataka nikushirikishe. Nilikuwa nakuona uko na mambo mengi sana na siwezi kukuambia hiki kitu. Nikamwambia kitu gani? Akasema unajua Razak, nilitamani hata nikueleze tukiwa tumefika mbali, yani tumetoka huku labda tumeenda Dar es Salaam, lakini nikaona hapana. Nikamwambia ndo ungeniambia tu, niambie tu. Mimi sasa hivi yani nataka tu kama kuna tatizo ni solve tatizo huku huku, sitaki naenda mjini tena nakutana na matatizo mengine. Kuna nini kwani? Akaniambia unajua nilikuwa najihisi siko sawa. Nikamwambia labda mabadiliko ya hali ya hewa pia. Dar es Salaam na huku kuna mabadiliko kidogo ya hali ya hewa. Akasema simaanishi hivyo, nimekuwa najihisi tofauti, lakini nikawa ndio hivyo, mambo ni mengi, lakini nikachukua hatua, nikasema ngoja nipime, mimi ni mjamzito. Nikashtuka. Ulishawahi kudeti na mwanamke mara moja, yani kukutana naye katika mazingira ya kimahusiano mara moja, na palipopambazuka ukajisikia vibaya na ukajiuliza why nilifanya hicho kitu?
Halafu ile mara moja ije ilete matokeo, ije ilete matokeo. Mpaka mimi na feel labda huyu ana mtu mwingine, yani ana mtu mwingine, hiyo mimba sio yangu, ya mtu mwingine. Lakini sikuonyesha hiyo kwamba mimba ni ya nani. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia ndio, unajua Mungu ni wa ajabu sana, amesikia maombi yangu. Yani nilipopima nikaona sikuamini, sikuamini kabisa, na mimi naenda kuwa mama. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia mbona tu unanisikiliza, unanisikiliza, na wewe unaenda kuwa baba kwa mara ya kwanza kwenye maisha yako, unaenda kuwa baba. Razak anasema nikabaki tu nimetulia, kwa sababu naweza kukataa. Naweza nikakataa. Wanawake walivyo na mbinu nyingi, ninaweza nikakataa. Labda siku zile alikuja akiwa mjikoki, anajua kabisa kwamba mzunguko wangu, yani leo hii ndio yenyewe leo, akajiletaleta pale nini nini hivyo. Lakini nilikuwa speechless, yani niko nikwambie hapo. Akanikumbatia akaniambia, angalia, unaenda kuwa baba, nina furaha sana, asante sana, nakushukuru sana. Yani sijui niseme nini, lakini ile ndoto niliyokuwa naiota kila siku ninaishuhudia ikitimia. Razak anasema nilimwambia basi unahitaji upate muda wa kupumzika zaidi. Upate muda wa kupumzika na utakaa sawa. Akaniambia asante, asante. Yani ndio maana kuna vitu fulani sasa hivi naona kama naanza kuvichukia, najiuliza yani Mungu wa ajabu sana. Nikamwambia nimekuelewa, basi itabidi upate muda wa kupumzika. Lakini hiyo ilinisumbua sana. Kuna mwanamke unaweza ukawa uko naye kwenye mahusiano, siku anakuja kukupa habari ninajifili tofauti. Yani mzunguko wangu siuelewi. Unaweza ukafurahia tu hizo habari njema, akikwambia nina mimba unafurahia, si ndio? Lakini kwangu hizi habari hazikuja kwa furaha, lakini siwezi kukataa kwamba hii mimba sio yangu. Ningekuwa na nguvu ya kukataa hii mimba sio yangu, kama haya mahusiano ambayo mimi nimekutana na huyu madam yangekuwa ni mahusiano ambayo ni mahusiano ambayo kulikuwa na matumizi ya kinga. Ina maana mimi moja kwa moja ningesema hapana, mbona ilikuwa hivi, lakini nashindwa kusema chochote kwa sababu katika mazingira yale nijikuta no chochote. Kwa hiyo ninawezaje kukataa? Ndo kashasema mimi ni baba, hata kama mimi sio baba, ndo nimeshaambiwa kwamba mimi ndo baba huyo mtoto. Kwa hiyo ilinifikirisha, lakini nilitulia. Kumbuka huyu madam yuko na mimi toka lile tukio limetokea. Na kwenye maisha mimi nimejifunza kitu kimoja. Mimi kama mwanaume nimeshakuwa na mahusiano, nimejifunza mimi kama mwanaume naweza nikaa nahitaji kitu gani kwa mwanamke. Huyu madam kuna vitu alikuwa ananiwin, yani ulishawahi kuona kuna mtu mpendi, yani unaona kama huyu mimi hapana, lakini kuna vitu anakuwin. Huyu madam ni mwanamke ana hekima sana, alafu ananiheshimu sana. Unaona? Yani kwa lugha nzuri naweza nikasema ni mwanamke anayenitii sana. Pamoja kwamba yeye ni mkubwa na mimi sina umri kama wa kwake, lakini ni mwanamke anayenisikiliza sana. Mashauri yangu kwake yana nafasi kubwa sana. Unaona? Lakini ni mwanamke ambaye ana mipango. Yani ana mipango, ana ushauri, mambo ya kuwaza kuhusu fedha, mambo ya uchumi. Sio mwanamke wa kuombaomba hela. Yani kuna mwanamke unakuwa naye unaweza ukawa tu unampenda, lakini akakuvuruga. Yani hana mashauri, mkikutana naye mnachoongea kieleweki, ni mkorofi sana.
Yani mkikaa, yani wewe unajiuliza, yani jamani mwenzenu na kutwa ni kuomba hela, basi umpe hata leo nimempa, basi anipumzishe hata siku tatu. Siku tatu nyingi atakwambia bibi, unajua bibi yetu yule, kesho tena atakwambia na msiba, inabidi nisafiri. Ukigeuka hivi, unajua mimi simu yangu ilidondoka, ndio maana sipatikani. Ukigeuka hivi, yani wewe kila siku mtu anakupiga mizinga tu. Mwisho wa siku hata unachoka jamani, nasema sasa nimepigwa hivi virungu sasa yatosha. Lakini unapata mwanamke ambaye yani amekul, hana mambo mengi yani, na mambo ya kufanana na hayo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Razak. Razak anasema nakumbuka sana katika utulivu ambao niliamua kuruhusu, nimeshaambiwa nimetulia. Razak anasema aliniambia huyu baba, yani huyu mzee, aliniambia tutapata muda wa kuzungumza zaidi, na mimi nikawa niko sasa inabidi tujiandae tuondoke, lakini alimtuma mtu kaniitie Razak. Kwa mimi nilikuja kuitwa. Nani mzee ananiita? Nikasema nyumbani hapa tunaweza tukazungumza. Akasema anakuita sehemu. Kwa hiyo mimi nikaenda moja kwa moja ile sehemu ambayo yuko, hakuwa mbali sana na hapa nyumbani. Nimefika pale nikamkuta huyu mzee. Sikumkuta yeye peke yake, nilimkuta mbaba mwingine na mama mwingine, watu wazima. Fika pale, pole sana, asante, nashukuru. Aisee, pole sana, ile jambo halizoeleki, hakuna msiba unazoeleka. Yani Mungu azidi kuwatia nguvu. Na mimi nikasema amina. Hata sasa tunamshukuru Mungu kama familia, tunashukuru kwa sapoti zenu, mmekuwa pamoja nasi bila kuchoka. Unajua leo mna msiba, mnakaa baada ya wiki mbili tena kuna msiba mwingine, mmekaa mnasema tunapumzika, tunaendelea kumwangalia mgonjwa, kuna msiba tena. Lakini unaona jamii inayokuzunguka ipo na nyinyi, kwa kweli tunashukuru sana, asante. Sasa huyu mzee akaniambia, bwana, nasikia pilika pilika za safari. Nikasema kabla hujaondoka tuzungumze, kwa sababu unakumbuka nilikuuliza, mwenzangu alikuwa anauliza maswali mengi, na mimi nikasema mimi nisiwe mtu wa kuongea vitu bila uhakika, nitafuatilia hizi taarifa. Ulivyonieleza nami nikaja nikaleta huko taarifa. Nikamwambia ndio. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema si unakumbuka nilikwambia kuna mtu alikuwa ananihoji kuhusu huyu mwanamke tukihisi kama ni mwanamke wako? Nikamwambia ndio. Akasema mwenyewe huyu sasa aliyekuwa ananihoji maswali. Na mimi nikawa sina majibu. Nikaambia Akaniambia bwana, mimi nikasema nikamuuliza mwenzangu kwa sababu toka kifo cha marehemu mamako naona kuna sura ngeni, unajua sisi tunajuana huko. Tunajuana hata mtu ukitoka mbali huko tutakujua tu. Kwa hiyo sasa na sisi kasema huyu nani? Watu Razak tu ni nani yake? Nikaambia yeye aliniuliza mzee na nilimjibu. Akasema vizuri. Bwana, sisi tukasema tuzungumze na wewe hata machache unavyoenda Dar es Salaam, unaenda kuendelea na shughuli zako, angalau tuzungumze na wewe machache kwa sababu ndugu yetu hapa alitushirikisha kuhusiana na jambo lako. Kwa hiyo huyu mzee ina maana ile jambo mimi nimemshirikisha, yale mambo sio ya kusema na nilikuwa nimeota ndoto hajabaki nayo kifuani. Mimi nilivyokuwa najua ananiambia tutakaa tutaongea, najua yeye mwenyewe labda kiundani undani atamshirikisha mtu labda mmoja. Sasa naona hapa watu wako wawili. Nikamwambia ndio nakusikiliza. Razak anasema nakumbuka maneno alizungumza huyu mama. Kulikuwa na mama hapa pia mtu mzima. Yeye aliniambia, Razak, kwanza na mimi nichukue nafasi kukupa pole. Unatujua sisi, unatufahamu vizuri, tumekuwa karibu na mama yako kwa muda mrefu, tumekuwa tunashia mambo mengi na mama yako. Mimi na machache naomba tu nikueleze, pengine mama yako hakuwahi kukueleza, lakini mimi naomba nikueleze machache. Nikamwambia ndio, na mimi nikatamani kusikia mama aliwahi kumwambia nini ambacho labda mimi mama hajawahi kunieleza. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Razak, mapumziko mafupi na rejea. Razak anasema basi haya ni yale ambayo nimepitia mimi Razak katika safari yangu ya maisha, na hapa nikiwa nipo katika heka heka za kurejea jijini Dar es Salaam na kuendelea na maisha yangu kama kawaida, na tayari nimeshaweka mazingira mazuri kabisa huku nyumbani na kila kitu kiko sawa. Razak anasema basi niko ninasikiliza hiki ambacho alianza kuniambia huyu mama. Huyu mama aliniambia hii sentence, unajua mama yako kama baada ya wiki 2 hivi kabla hajapatwa na umauti, anasema nilipata nafasi ya kuzungumza naye. Unajua alikuwa amebadilisha kabisa jiko lake na ni kitu ambacho alikuwa anafurahia sana. Akanunua friji la kisasa, vitu vingi vya kisasa. Na mimi nilienda na nikaona, nikampongeza kwamba mambo yako mazuri, na akaniambia yani haya mambo ni kama muujiza kwake umetokea. Kwa ina maana habari zile za mama kufanywa shopping ya kuwekewa vitu ndani alimuelezea huyu mama. Na mimi ndo napata hapa story sasa, mambo ya wanawake, nakwambia jiko langu unaliona nini na nini. Kwa hiyo alimwambia, kwa hiyo anasema nikamuuliza mamako, mwanao unaona unakula matunda yake kwa ukubwa sana. Mama akamjibu, mwanangu alivyo na mambo mengi, vipaumbele vyake anavijua mwenyewe. Kuna mwanamke, naona huyo mwanamke ana upendo na mwanangu. Kwa basi akaja akaangalia vitu hapa jikoni, akaangalia we, akaona nini, akanipa. Ndo akaenda kununulia, kwa tukaenda kufanya shopping. Mama ndo alikuwa anamueleza kwamba kuna mwanamke anaonekana anampenda kijana wake. Huyo mama akaendelea kusema, mamako alisema kuna muda usiku akiwa amelala anakosa usingizi kabisa mpaka panapambazuka. Lakini pia mamako anaeleza alikuwa anasongwa na ndoto mbaya. Mamako kabla ajali haijatokea, yani kabla ajali haijatokea, mamako aliota ndoto mfululizo. Nikamwambia ndoto gani? Na mimi mama nakumbuka niliposhare naye aliniambia njoo. Yani huo msisitizo wa mama ananiambia njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo mwanangu. Sasa si unajua watu tunaweza tukaitwa nyumbani. Unaweza ukaitwa leo ukaenda baada ya miezi 6, si ndio? Mishemishe za mjini ni nyingi. Unasema mama nitaenda kwa sababu mimi mwenyewe na mpango wa kwenda kule kwa ajili ya kukamilisha mambo ya ardhi, nitaenda tamuona mama. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasema taenda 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 taenda. Kwa hiyo anasema mama alikuwa akiota ndoto za mfululizo mbaya. Mimi nilimshauri mamako kuota ndoto za hivyo sio vizuri, inatakiwa tumombe Mungu atusaidie. Nikamwambia ndoto gani mama alikuwa anaota? Mara nyingi mama alikuwa anaota ndoto mbaya kuhusu watoto, yani watoto wake, ina maana nyie. Kuna siku anasema aliota nyumba imeungua moto na watoto wake wote wako ndani ya nyumba, kabaki yeye peke yake analia, hakuna mtu wa kumsaidia, watoto wakateketea wote. Yani hizo ndoto mama alikuwa anaota. Kwa hiyo alikuwa anamshirikisha na njia zao ambazo nao walikuwa wanapambana kwa ajili ya hizo ndoto. Nikamwambia basi sikupata nafasi mama kunieleza, na isitoshe alikuwa ananiita na mimi nikawa nimetingwa, labda alitaka kunieleza hivyo. Akasema ehe, lakini sio hivyo tu. Yule mzee mwingine akasema, mimi nilipomuona yule mwanamke nilikosa imani naye. Nikamwambia mwanamke gani? Yani madam. Nikamwambia kwa nini? Akaniuliza, wewe unajua kwao ni wapi? Nikamwambia kwao kivipi? Yani amezaliwa mkoa gani, labda kabila lake? Akaniambia ndio. Nikamtajia mkoa anaotoka, nikamtajia kabila lake. Akaniuliza ulishawahi kwenda kwao? Yani kama we ambavyo umemleta hapa kwa maelezo yako, amepafahamu nyumbani, anamfahamu, alimfahamu mama, familia yake, familia yako, wewe ulienda kuifahamu familia yake? Kuna mtu yoyote katika familia yake unamfahamu? Nilimwambia kwa nini uniulize hivyo? Nakuuliza labda unafahamu shangazi zake, unawafahamu wajomba.
Yani unafahamu kwao. Wewe si ni rafiki yako umemleta nyumbani, yeye amekupeleka nyumbani. Nikacheka, nikamwambia unajua mambo mjini hayapo. Yani ya mambo tunayo sisi ambao tumetoka hivi mikoani, ndio tunaweza tukasema tuna marafiki tuwapeleke nyumbani. Mjini unaweza ukawa na urafiki na mtu na usijue anakoishi. Yani hivi ni vitu vya kawaida mjini. Mjini mnaweza mkaishi nyumba moja, labda humo ndani mpo kwenye fensi moja, mnakaa watu hata 7 au hata zaidi ya hao, yani familia 7. Unaweza ukakaa na usijue jina la mtu. Yani inawezekana mtu anaweza kaumwa mpaka akapona na mtu na usijue chochote. Ila huko vijijini, huku kwetu, mtu akikaa ndani siku mbili asipoonekana watu watahoji kwa sababu wanajua sio kawaida yake. Lakini mjini hakuna hayo mambo. Mjini tunaonana, tunafahamiana, tunafanya biashara na tunapata faida na kila mmoja anajua anakoishi. Akaniambia huyo mzee, sasa mnaishi hayo maisha ni sawa, ni maisha ya mjini, lakini sio sawa. Sio sawa. Ni teknolojia mnasema ni sawa, lakini sio sawa. Mtu wa hivyo awe baki, lakini kama umemsogeza kwenye maisha yako, huyo ina maana anakuwa ni rafiki yako. Unawezaje mtu kusema ni rafiki yako na hujui anakokaa? Yaani unawezaje kutaja na nguvu kabisa kwamba huyu ni rafiki yangu wa karibu na hujui anakoishi? Naweza nikakuuliza maswali hapa, unaweza hata kabila lake kiundani zaidi ufahamu. Kijiji pengine utataja tu mkoa hujui, na ni mtu wako wa karibu. Amekuja na amekaa hapa tangu msiba wa marehemu mama yako yupo. Nikamwambia labda uniambie wewe ulikuwa unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini? Kwa sababu nimekueleza mazingira ambavyo mjini tunaishi. Akaniambia mimi nilipomuona huyu binti, yani yule madam, moyo wangu ulikosa amani kabisa. Mara ya kwanza tu nilipomuona mwili wangu ulisisimkwa, yani kama nimekutana na kitu ambacho sio kitu kizuri. Lakini kitu kingine, yule madam hanitazami mimi machoni. Yani yule mwanamke, yani anamtaja madam, hamtazami huyu mzee machoni. Hata mimi nikatabasamu. Nikamwambia labda anakuheshimu. Unajua watu ambao wanaheshimu wazee, huwezi ukamtazama tu hivi mzee machoni mkatazamana. Lazima mtu apeleke jicho pembeni, na isitoshe yule ni mwanamke. Akasema haya mambo wala hayahitaji mambo ya usomi, usilete usomi kwenye haya mambo. Mtu mbaya anapokutana na mtu ambaye anahisi atakuwa amejulikana, lazima anakuwa anamkwepa. Mimi nikasema nasikiliza, yani nasikiliza. Tumekuuliza kuhusu kwao, huna information za kutosha, inawezekana, yani inaonekana wewe umemruhusu mtu kwenye maisha yako ambaye humjui kiundani, umemleta mpaka nyumbani kwenu. Ina maana kwa lugha nyingine ni kama mtu ambaye umemchukua mtu na kumpeleka nyumbani, yani mtu usiyemjua. Yule mama akaniambia, unajua nyumbani ni mahali pa kuheshimika sana. Nyumbani ni mahali pa kipekee sana. Huwezi ukabeba tu mtu ukamleta nyumbani. Kuna kuleta watu nyumbani ukaleta malaika, lakini kuna kuleta watu nyumbani ukaleta mashetani. Unamtoa mtu Dar es Salaam unamleta nyumbani kwenu, lakini je, unamjua? Kwa sababu wewe ndio unatakiwa umjue kwanza. Kila kitu umjue, familia yake na wewe ujue, upate nguvu na wewe kusema wewe unaenda kumtambulisha anaifahamu familia yangu. Nikawauliza, mnataka yani haya maelezo yote mnataka kumaanisha nini? Yule mzee akasema huyu mwanamke sio mtu mzuri. Nikamwambia ni nini? Ni mchawi? Ni nini? Yani sio mzuri kivipi? Huyo mzee akasema siwezi kujua ni mchawi au ni nini, lakini sio mtu salama kwetu sisi sote na familia kwa ujumla. Na pengine ujio wake ndio umeleta maafa makubwa katika familia. Nikasema jamani, Mambo ya wazee muda wote wanawaza ushirikina, yani muda wote. Kuna ajali zingine zinaweza zikatokea, zinaweza zikawa tu ni ajali za kawaida, ni mipango tu ya Mungu. Huku kijijini kila kitu ni uchawi, kila kitu ni uchawi, kila kitu. Nikamwambia nimekuelewa. Sasa unaenda Dar es Salaam, ina maana huyu mwanamke ataendelea kuwa sehemu ya maisha yenu, si ndio? Lakini huyu mwanamke ni wa kumuepuka, sio mtu mzuri. Na mtu mbaya unamuepuka vipi? Aliniambia huyu mzee, mtu mbaya unamuepuka kwa wewe, kwa mfano kwa wewe ambaye umekuwa katika misingi ambayo wazazi wako wamekulea, kwa wewe mtu mbaya utamuepuka kwa kumruhusu Mungu kwenye maisha yako. Ulinzi wa Mungu utaweza kukudhihirishia kuna muda huyu mtu mbaya. Kuna mtu mwingine ni mbaya, unaweza kukosa naye tu amani. Ulikuwa unapenda kuonana naye, mara ghafla ukashangaa hutaki kuonana naye tena. Ukashangaa Mungu anakutenga na huyo mtu, kumbe alikuwa hana nia nzuri na wewe. Lakini kama ukawa ndani yako hauna Mungu, ina maana yule mtu anaweza akaja na usijue kama ni mbaya au ni mwema, akaja na mwisho wa siku baadaye sana ukakuta tayari umeshaharibikiwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi nakutana na watu wananiambia huyu mwanamke sio mtu mzuri. Lakini kwa nyanja ipi? Yani sio mzuri kivipi? Ufafanuzi wa kujitosheleza hapo ndo haupo. Sasa natafsiri mimi, labda kwa sababu wanamuona ni mkubwa kwangu, wanahisi labda nina mahusiano, naona aibu kusema kwamba mimi na huyu mwanamke ni mtu na mpenzi wake, na ndio maana wanampa sifa ambazo sio zake, sielewi. Lakini walisema hata kama ni mwanamke ambaye alikuwa anaonekana anaipenda familia yake, sio mwanamke wa kuoa. Hiyo sentensi pia waliisema, sio mwanamke wa kuoa, sio mwanamke mzuri. Ufafanuzi kwa nini sio mwanamke mzuri? Yani hapo tu kwamba ni kwa sababu nilipomuona nilipata kusisimka mpaka vinyweleo vyangu vilisimama. Lakini mimi nikitaka nikwambie hajawahi kunifanyia jambo lolote baya. Yani ni mwema kwangu sana. Lakini ndio ujumbe waliniambia, na wakaniambia kaa hapa tufanye ibada pamoja, ili unaposafiri na kwenda Dar es Salaam ulinzi wa Mungu uendelee kuwa pamoja na wewe. Na ukienda huko usiache, hakikisha unapata muda na Mungu wako, umuombe Mungu akusaidie. Lakini kikubwa zaidi ni Mungu kutenganisha na huyu mtu. Lakini hapa wanazungumza hivyo hawajui mimi nimeshapata, yani mwanamke huyu kashapata ujauzito. Na ndo kama anavyosema, sijawahi kusema kwa mtu mimi na mahusiano na huyu madam. Yani haya ni mambo yangu binafsi. Na hata mama mpaka anapatwa na umauti sijawahi kumwambia chochote zaidi ya kumwambia mama huyu ni kama ndugu niliyejisikia kuguswa nikamleta nyumbani, ni rafiki kama rafiki, sina mahusiano naye. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Razak. Razak anasema nakumbuka watu hawa walinifanyia ibada ili naposafiri, ili nakoenda, Mungu awe pamoja nami. Basi na mimi nilipokea hayo, japo haikuwa ya kueleweka. Yani haikuwa ya kueleweka, lakini nilipokea maombi na huyu mzee akaniambia yashike haya umeambiwa. Yashike. Nikaambia yani nimeelewa. Nimeelewa katika yote, nimeelewa kwamba mimi natakiwa nisogee karibu na Mungu ili Mungu anisaidie niweze kuwa salama. Lakini kuhusu nikimtaja madam jina lake kwamba mtu mbaya, yani sielewi, lakini it's okay. It's okay. Akasema unaweza usikashindwa kuelewa kwa sababu uko naye karibu, anakutendea wema mwingi. Kwa hiyo inaweza ikawa sio rahisi wewe kuelewa kitu chochote mtu ambacho anaweza akasema dhidi ya huyo mtu. Lakini jipe muda. Ukijipa muda, endelea kumuomba Mungu. Kadri siku zinavyosogea, Mungu ana njia zake za kumfunulia mtu na kupata kujua, je, huyo uliyekuwa naye karibu ni salama kwako au sio salama. Nikamwambia nimekuelewa. Razak anasema basi nyakati hizi zote katika kukaa hapa na mambo mengi ambayo niliyapanga, mipango mingi tulikuwa tunapanga, tuko na madam tunashirikishana katika kila hatua. Ametumia fedha zake nyingi sana katika msiba. Jamani, misiba ni gharama. Mnaweza mkasema tutategemea ndugu atachanga, ndugu atachanga, lakini nataka nikwambie kuendesha msiba ni gharama. Na sisi tumekuwa na misiba mitatu mfululizo, lakini madam alibeba hii misiba.
Yani kwamba nina jembe, yani na mtu ambaye yani yuko atahakikisha hiki, atahakikisha hiki, yani tuko sambamba. Na ni kitu ambacho mimi nilimshukuru sana. Nilimshukuru sana, nikamwambia sijui kama usingekuwepo sijui ingekuwaje, lakini umeniheshimisha sana. Yani kwa support ambayo amenipa. Ni mbona mimi na marafiki wengi niko nao Dar es Salaam. Mbona mimi na watu wengi hata niko nao hapa kitani nimekuwa nao pamoja. Lakini hakuna mtu ambaye yuko close na wewe hivyo. Madam amejitoa sana. Kwa hiyo kila kitu niliweka sawa. Nakumbuka hata siku zile nimetoka kule kwenye maombi nikarudi, nikamkuta madam yuko down. Ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia nilikuwa tu hapa mtaani. Vipi, unajisikiaje? Ah, sijashinda vizuri sana lakini nimekuona hivi nitakaa sawa. Basi tu nikatabasamu. Lakini ilikuwa ni maandalizi, tunaondoka, tunarudi moja kwa moja Dar es Salaam pamoja na madam. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Razak. Razak anasema safari yetu kutoka huku na moja kwa moja kufika Dar es Salaam, tulifika na madam alifikia nyumbani kwangu na akaniambia nimechoka. Sasa kutokana na hali yake siwezi kuanza kumwambia no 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 no, itabidi uende kwako. Nikamwambia sawa, utapumzika, tutapumzika hapa ili tuangalie michakato mingine. Haya anatueleza anaitwa Razak, nami nikupeleke mapumziko dakika chache msikilizaji, na tutarejea hapa. Ndio sehemu ya tatu msikilizaji, katika siku njema ya leo. Ndio ndugu yetu anaitwa Razak akiendelea kutujuza haya mengi katika safari ya maisha. Razak anaendelea kutujuza. Razak anasema basi tumefika Dar es Salaam na hapa tulipata nafasi ya kupumzika na madam, na mimi nikawa nawekaweka mambo vizuri kwa muda kidogo, nimekuwa nje ya kazi na natakiwa kurudi sasa niendelee na mambo mengine. Razak anasema basi madam alikaa siku chache hapa, naye pia akawa na mipango yake na alienda kwenye mipango yake, na mimi nikarudi zangu kazini. Nimekuwa na kipindi kigumu, kuna baadhi ya marafiki walijoin wakaendelea na shughuli zao. Mungu ni mwema kwa kila jambo. Huwezi ukamshukuru mmoja mmoja. Kuna wengine kwa pesa zao walituma michango kwa ajili ya msiba, ofisi kusupport, na baadhi pia walikuja. Unajua mtu anakutwa na msiba wa kwanza, msiba wa pili, msiba wa tatu. Oh, wamenifariji sana kiukweli na niliwashukuru sana. Razak anasema nakumbuka nimekaa wiki mbili toka nimetoka Dar es Salaam niko hapa. Dakika za mwisho niliambiwa mimi nina roho ya mauti, na roho ya mauti iko nyumbani. Hii ilikuwa ni mambo ya mwanamke mmoja alinieleza. Yakatokea aliyotokea. Mimi niliporudi huku Dar es Salaam, jinsi nilivyokuwa kichwa kina mambo mengi, sikujihusisha kwenye jambo lolote lile. Yaani sikumtafuta mtu anitabirie, sikumtafuta mtu kumuuliza nini kitafuata, nani atakufa baadaye, hiyo roho ya mauti iko kwa nani. Sikuuliza, nilitulia. Yaani nilijipa muda nitulie kwanza. Razak anasema nakumbuka kuna siku tulizungumza kwenye simu na madam namna anavyojisikia, yani hali yake, ujauzito wake. Tukaongea naye nikamuuliza na nini unajisikiaje hivyo. Yuko na furaha sana. Na hilo pia alikuwa anaendelea kunifikirisha, yani sijawahi kuonyesha kufurahia na au kuwa na maelezo mengi kueleza, unajua mtoto wetu itakuwa 1 2 3. Yani nimekuwa tu mtu nilipokea kama lilivyokuwa na nikanyamaza. Razak anasema nakumbuka hiyo siku tumeongea sana. Niliota ndoto. Na kueleza kwa habari ya ndoto, mimi ninaotaga ndoto nyingi sana. Yani kwenye maisha yangu naotaga ndoto zingine za kuhusu kazi, labda nimejioverdose kazi najikuta naota. Kwa ni kitu cha kawaida. Lakini kuna nyakati naota ndoto zina ukakasi, nimekuwa nikizipuuza. Yani zinakuja na ndo kama ile niliota, nikasema kitu gani, labda kwa sababu naenda nyumbani. Safari hii nimeota ndoto mimi niko na mahusiano na mtu. Kwenye ndoto nina feel kabisa niko na mahusiano na mtu. Niko kwenye mahusiano na mtu.
Naonekana nafurahia yale mahusiano na huyo mtu. Baadaye nakuja yani niko kwenye hisia sasa zile. Kumbuka hii ni ndoto. Ushawahi kuota ndoto kwenye mahusiano ya kimwili na mtu? Ndoto hiyo. Ndio hiyo tunaambiwa kwamba hiyo ni jini mahaba. Ehe, sasa ndio unaota hivyo ndoto. Kwa naota ndoto nikiwa niko naonekana niko na furaha. Lakini mtu nilikuwa sijamuona huyo mtu ambaye niko naye sasa kwenye mahusiano. Razak anasema sasa katika purukushani ninagundua huyu ni madam. Sasa katika namna ya kuendelea, Razak anasema kuna muda akageuka nikamuona. Razak anasema kwenye ile ndoto nilimuona mtu, yani sio mtu kiumbe cha kawaida, yani kama mwanadamu hivi, yani anaonekana na masikio ya kawaida, pua, mdomo. Mimi niliona nini? Yani hiyo sasa ni ndoto. Niliona mtu mwenye masikio makubwa sana, lakini kwenye kichwa chake kuna pembe mbili. Lakini hapa ambako ni mahali pa paji la uso, yani hapa kwenye paji la uso hapa ndo kuna jicho, na jicho analo hili moja, halafu hana mdomo. Yani ina maana ni kitu chenye umbile kama mwanadamu, lakini sio mwanadamu wa kawaida. Yani ambaye sasa naota ndoto kwamba niko naye sasa kwenye hicho kitendo. Sasa kwenye ndoto mimi nikaanza kupiga kelele kwa sababu hicho kiumbe kama kimenigeukia sasa, na tupo katika, unanielewa sijui. Kwa nikaanza kupiga kelele nikimbie. Lakini sauti, kwa sababu sasa najiuliza hiki kiumbe hakina mdomo, hii sauti inatokea wapi? Naisikia sauti, lakini sauti nayoisikia ni sauti ya madam. Ananiambia mimi ni wako, ni wako mpaka mwisho. Unakimbia unaenda wapi? Wapi unapokimbilia? Razak anasema sasa kwenye ndoto mimi naonekana napambana. Yani napambana sasa, yani ina maana ile shauku ya kile kitendo imekata, kwa hiyo napambana nichomoke. Na kweli nikapambana nikachomoka. Nimetoka, yani nimechomoka nataka kukimbia. Nikamuona. Yani huku namuona mtu kabisa, yani namuona mtu, lakini huku tu, huku usoni huku, yani kiumbe sio cha kawaida. Sauti ambayo inatokea mdomo sijui ni uko wapi sasa kwenye hiki kiumbe. Akiniambia, Razak, unaenda wapi kipenzi changu? Mimi ni wa kwako. Kwani hufurahii? Mbona siku zote umekuwa unafurahia? Kwa nini leo unakuwa hivi? Eti kwa nini leo unakuwa hivi? Razak anasema ndo nimeshtuka kwenye ndoto. Yani hapo ndo nimeshtuka kwenye ndoto. Sasa ile unasikia kwamba mtu ana jini mahaba, sasa mimi ndo nikasema sasa hili ndo jini mahaba nimekutana nalo. Sijui waga yanakuwa yanatofautiana vipi, lakini ina maana mimi nimekutana na jini mahaba. Niliogopa sana kwa sababu nikwambie mimi nimewahi kuota ndoto. Yaani nimewahi kuota ndoto. Hizi ndoto tunaziotaga wengi. Tunaziota wengi, si ndio? Mtu unaweza ukaota ndoto ya ajabu huko na ndugu yako. Nashangaa jamani, mbona nimeota ndoto? Si ni dadangu, ndoto gani hizi naota? Au unaota ndoto si ni nani? Yaani family member. Unaota ndoto ya namna hii. Ilinifikirisha sana hii ndoto. Ilinifikirisha sana. Na safari hii mimi nilikuwa nimeamua kutulia, and sielewi kwa nini nimekuwa na ule moyo wa kukul, kwa sababu nimejikuta nilikuwa nikipata ndoto, yani lazima mimi nimtafute mtu. Hebu niambie, ukiota hivi nini, ukiota nini? Lakini nikajikuta ni kama mtu nimepata utulivu fulani. Na akili moja kwa moja iliponijia, ilinijia yule mtu kule nyumbani. Yani yule ndugu yetu kule nyumbani ambaye aliniambia, hujawahi kuota ndoto nyingine zaidi ya hizi ulizonieleza? Ulivyoota hii ndoto hukutakiwa kupuuza. Mungu alikuonyesha kwamba kuna hivi vitu viko mbele yako, lakini ulikuwa na uwezo wa kuvizuia. Mungu anapokuonyesha kitu kwamba fulani atakufa, ina maana Mungu hataki hicho kitu kitokee. Kwa hiyo wewe una wajibu wa kumuuliza Mungu, kwa nini umenionyesha kwa habari ya huyu mtu? Je, kuna vitu unataka jirekebishe? Mimi mjumbe wako nitume nikamueleze. Ndivyo alivyoniambia. Na Mungu anaweza akasema na wewe akakupa ujumbe. Kama amekuonyesha hicho kitu, anaweza akaendelea kukuonyesha vingi kuhusu huyo mtu. Labda ana tabia hizi, Mungu anataka aache, Utaenda kumwambia Bwana Mungu anachukizwa na matendo yako 1 2 3. Unaona, rekebisha njia yako. Usiporekebisha Mungu apendezwe na wewe. Sasa aliniambia kuhusu hayo mambo. Ukiota ndoto mtu amekufa ikajirudia, usiache tu, kwa sababu una wajibu wa kufanya. Na mimi kwa sababu mwanzo sikujua, sikuwa na hiyo. Kwa hiyo nilivyoota hivi, akili haraka ikanijia, nikamtafuta. Nimemtafuta nikamwambia mimi nimeota ndoto. Huwa sio kwamba mara yangu ya kwanza naota hizi ndoto za kushiriki kimwili, na utaga na shtuka inapita. Hii nimeota sura ya yule mwanamke nikimtaja madam, lakini amekuja kama kiumbe kisichokuwa cha kawaida, na nikamueleza jicho moja, mapembe, masikio makubwa, hana mdomo. Akaniambia, Razak, Razak, Mungu anakupenda sana na Mungu anataka wewe akufungue hatua kwa hatua. Nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia ina maana mimi ni kweli watu walivyosemaga na jini mahaba, ina maana ni kweli linakuja labda kwa sura za watu unaowajua. Akasema hii sidhani kama inakuja kwa watu unaowajua, hiki kitu kinaweza kikaa ni halisi. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema unajua, akimtaja yule mzee mwingine alishindwa kukufafanulia kwa sababu wewe inaonekana unaficha ukaribu kati ya wewe na huyu mwanamke. Yeye anasema mna muingiliano mkubwa, wewe unasema huna mahusiano naye, lakini yeye anasema inaonekana kuna connection kubwa kati ya wewe na huyu mwanamke, na tayari huyu mwanamke kuna vitu alishafanya kwako. Nikamwambia yani sikuelewi. Akaniuliza wewe una mahusiano na huyu mwanamke? Yani mtu akiniuliza kuhusu mimi na mahusiano kuhusu huyu madam, yani napata ukakasi kusema, yani sina nguvu ya kusema. Nikamwambia yani sio story ndefu, yani sijui nianze kukueleza nini. Akasema hata usinieleze chochote, usinieleze chochote, sisi ni watu wazima. Mtu hawezi akaacha shughuli zake tu eti ni rafiki miezi, yani mwezi wote yuko hapo, yuko tu na wewe, aache shughuli zake, ni kwamba ni kwa sababu tu ni rafiki. Ina maana huyu mtu yeye amekuja kwa sababu anahisia na wewe, na huyu mtu alisema kuna muingiliano, ina maana nyinyi tayari ni wapenzi. Usifiche mwanangu, usifiche mwanangu. Yani usiri hauna maana kwenye mambo kama haya. Nikamwambia nikwambie mzee, niwe tu muwazi. I don't know sijui ilikuwaje, lakini siku moja nilijikuta tu. Nilijikuta sio serious mahusiano. Nilijikuta. Akasema sio serious mahusiano, lakini una mahusiano naye. Yani hakuna hapa cha serious au sio. Mimi sijakuuliza kama uko serious naye, lakini umewahi kuwa naye na mahusiano kimwili. Nikamwambia ndio. Akasema lakini naona muunganiko mwingine, yani wewe una muunganiko mwingine zaidi ya hii, zaidi tu ya mahusiano. Yani hapo nikapata shida. Sipendi mimi kusema kwamba hata hivi ninavyozungumza na mimba yangu. Nilimwambia bwana, nimekupigia nikueleze kuhusu hili. Akaniambia nafikiri baadaye nikipata muda nitampa, yani akimtaja yule mzee azungumze na wewe na umueleze haya mambo pia kinagaubaga. Usimfiche, usimfiche kwa sababu yeye ndo aliyeniambia mimi. Mimi kiukweli sikuwahi kufikiria. Mimi watu wote naona sawa. Hayo macho ya kuona mimi sina, lakini yule mwenzetu ana neema ya kuona. Alipomuona tu yule mwanamke alishtuka. Ni kweli alishtuka na akaniuliza. Kwa hiyo usipuuze maneno anayosema. Umeona kama ndoto kama hiyo ina maana kubwa. Nikamwambia nimekuelewa. Nimekuelewa. Unachoniambia nimekuelewa. Basi ukimpata basi utaniambia na mimi nitasikiliza mnachosema. Razaki anasema basi nikawa tu na utulivu. Nyakati hizo nikwambie, madam ana furaha sana sana. Mimi nakumbuka niliongea na madam, nilimwambia unajua mimi nimekuwa sifuatilii sana vitu vyako, lakini sasa hivi wewe unaenda kuwa mama wa mwanangu.
Akasema ni kweli. Nikamwambia natamani siku moja unipeleke kwenu. Akaniambia ni sawa, lakini nakupeleka kwa nani? Nikamwambia yani kama utani, najua wazazi walifariki, najua sentensi yako ni moja, maisha yako umejikuta uko mwenyewe, lakini najua ndugu wapo. Naomba utanipeleka hata kwa asili ya mamako, kwenye asili ya babako, sababu natamani mtoto wetu akizaliwa tupate nafasi pia kutembelea pande zote mbili, kwa upande wa mama na kwa upande wa baba. Ni kitu muhimu sana. Nikaanza kumuuliza maswali mengi ambayo nataka nikwambie sijawahi kumuuliza. Yaani sijawahi kuwa interested kujua, labda kwa sababu sijawahi kumpenda huyu mwanamke, kwa hiyo sionagi sababu ya kuhoji sana kuhusu yeye, labda inaweza ikawa ni sababu mojawapo. Lakini nilianza kumdodosha, kumuuliza. Kweli inawezekana mtu unadate na mtu mjini hapa, unadate na mtu hapa mjini mwenzangu, unadate na mtu unajua kwao, rafiki yangu unajua natoka mkoa gani? Kuna ile tu mtu hata unaweza hata usijue hata anatoka mkoa gani, na mkakutana mkaelewana, mambo yakaenda, si ndio? Haya mambo mjini si hapo. Mtu unajionea tu kawaida. Unaweza kukaa na mtu hata miezi 6 usijue hata anapokaa, msijua na nyinyi kila siku mnakutanaga, mnakutana sehemu, mnaenda mahotelini, mna poa poa, nitakucheki. Urafiki wa mjini pia si ni hivyo tunaishi. Lakini nikasema hivyo sio maisha mazuri, napaswa kujua mambo mengi yanayokuhusu wewe. Ni muhimu sana kwangu kwa sasa hivi, kwa sababu una mtoto wangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Razak. Hii ni simulizi ngumu kidogo, ina vipengele vingi pia, lakini niko hapa msikilizaji kukujuza mengi zaidi, na Jumatatu tutakuwa na vipengele vingine ambavyo tutaendelea kujuzana. Asante kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Endelea kutegea sikio EFM.